Saa hii tumeona mabadiliko huko juu pipeline kulikuwa kuchafu sana, lakini saa hii imekaa estate.
Sasa hii inakaa at least mtu anakaa Nairobi.
Inakaa at least, Tunaweza pumua.
Kitambo ilikuwa aje?
Haya, hata kupumua iko huko chini.
Kinyesi yote hapo. Watu wanaosha mafi ya watoto hapo chini. Nimerudi tena Pipeline, na kwa wale wanijui naitwa Geoffrey Mosiria, katibu mkuu wa mazingira ya gatuzi la Nairobi. Hizi gari zote zimebeba hardcore. Kuna mahali tulitoa ile takataka ambayo ilikuwa kwa njia, so tunaenda kumwaga hardcore hapo itengenezwe ili hiyo barabara iweze kupitwa na watu na pia magari. So tunataka kuhakikishia kwamba serikali kuu ya gatuzi la Nairobi inawashughulikia katika kuhakikisha kwamba wananchi wa Pipeline mahali mnaishi ni pasafi, barabara zinapitika na pia drainage system itaangaliwa ili kunaponyesha mvua tusiwe na floods na pia watu kupoteza mali yao. So mkiangalia nyuma yangu, all these are five, there are around how many trucks? There are five trucks ambazo zimebeba hardcore ambazo tunaenda kujaza hizo area.
Angeongeza ndio ikuje kutandaza ifike mpaka pale hivi.
Yeah, haya tu mwage. Spot.
The people of TikTok and at least waambie
Yes, kwa majina naitwa Geoffrey Mosiria, katibu mkuu wa mazingira ya gatuzi la Nairobi. Niko hapa Pipeline. Tumekuja kubackfill mahali tulitoa uchafu. Barabara ambayo ilikuwa na mashimo tunaweka hardcore. Alafu toka hapo tutaokota uchafu yote ile kwenye mabarabara na pia kuelimisha wananchi waanze kulipia takataka, wasimwage takataka kutoka juu kuja kwa barabara, kwa sababu inaharibu barabara zao na wanabaki wakiishi katika mazingira ambayo ni chafu. Mnasema aje?
Saa hii tumeona mabadiliko huko juu pipeline kulikuwa kuchafu sana, lakini saa hii imekaa estate.
Sasa hii inakaa at least mtu anakaa Nairobi.
Inakaa at least, Tunaweza pumua.
Kitambo ilikuwa aje?
Haya, hata kupumua iko huko chini.
Kinyesi yote hapo. Watu wanaosha mafi ya watoto hapo chini.
Hapo chini.
Uchafu yote ya chakula hapo chini. Alafu harufu ndio ile kwa kila mahali. Inzi kila mahali.
Kila mahali.
Sasa hizi inakaa estate.
Saa hii iko estate.
Sawa sawa.
Sawa.
Okay.
Mwambie na ngoni wa mara wote ngakine na sasa na namba ya na wote ya 95.
Eh. Ye ne ro mi yale.
Bwate Eh?
Achana robisi. Achana robisi. Achana robisi. Tutakuja in the course of next week.
Umetutengenezea Umetutengenezea barabara.
Eh? Saa hizi siko sawa.
Iko sawa, iko sawa.
Saa hii at least watu wa Pipeline mna feel serikali iko kwa ground.
Tumefurahia.
Na waambie weke kwa group ile ya tenants, waambie Mosiria amesema ule tenant anamwaga takataka kutoka kwa nyumba yake juu atashikwa apelekwe kotini. Kuja hapa basi. Pale tabale ya baba.
Niaje bro?
Hapo sana.
Niulize. Sasa mimi mtu kama mimi
Eh? Wakileta hiyo gari ingine sasa watu hawata struggle. Tumeleta hardcore tuweze kubackfill, then our engineers will come on site tuweze kuangalia hizi barabara zianze kutengenezwa. So mkiangalia nyuma yangu ndio tunaendelea kutengeneza, na nataka kuhakikishia wananchi wa Pipeline kwamba Pipeline it will be one of the most cleanest estates in Nairobi, but pia ndio iweze kuwa safi, waache kumwaga maji kutoka kwa nyumba zao juu. Ukiona balcons wameweka makaratasi kuzuia maji kumwaga kutoka kwa anayeishi juu kuja chini. So ombi letu ni kwamba waache kumwaga takataka kuja kwa barabara. Kuna ile hospitali inaitwa Ben Gurion Medical Center.
Bas, hapo sasa.
Wananchi wa hapa tunataka wapatie kazi kwanza kwa vijana wa CBOs wabebe takataka.
Bas, kazi kwanza, kazi kazi.
Wananchi wa Pipeline, wale ambao landlords wenye wajarejesta na CBO ibebe takataka ya vijana, tutaanza kuwashika.
Hawa vijana wote hawana kazi.
Tutaanza kushika wale landlords na caretakers ambao hawajalipa CBO iweze kubeba takataka.
Ndio.
Mkiangalia nyuma yangu ni barabara ambayo ilikuwa imeharibika, takataka ilikuwa imejaa hapo, wanamwaga takataka yote kutoka juu kuja kwa barabara, maji chafu, pampa za watoto na kinyesi ya
Ilikuwa barabara imeharibika na imejengwa. Na imejengwa. Kama kinyesi. Kinyesi na kinyesi. Kinyesi ya watu wazima.
mkiangalia wananchi wa hapa Pipeline wana appreciate what we are doing as a county government.
Yes, we appreciate them.
Makaratasi zile wameweka juu zote Sasa nataka kila landlord ambie tenants wake watoe makaratasi, maji yote chafu wamwage kwa choo.
Na kinyesi wakunye kwa choo.
Wale ambao Uchafu yote imwagwe kwenye choo, kama ni kinyesi pia ile wanaosha watoto wakitoka kwa pamba imwagwe kwenye choo. Kwa hivyo ile kitu naomba ni hiki, wananchi wa Pipeline, kila mtu alipe CBO iweze kubeba takataka. Landlords tutaanza kuwashika wale utapata kwa nyumba yako nje kuna uchafu, kwa sababu hawa vijana wanahitaji kazi. Wengi wako na CBOs na wale wako na CBO ziko registered, na waomba vijana mje kwenye City Hall Annex, mtakuwa directed mregister CBO yenu ili muweze kubeba uchafu.
Tuko na degree, sisi wote tuko na degree.
Hawa vijana vile mnawaona ni vijana ambao wanajilea na takataka. Hawa ma landlords waanze kulipa CBOs wabebe takataka. Yule landlord ambaye hatalipa CBO, hawa vijana watapita watupatie data yao, tutaanza kuwashika. Kwa sababu hawa vijana hatutaki waingie kwa crime. Tunataka vijana waanze kujilea kwa sababu wako na mikokoteni, wako na capacity ya kupeleka kwa transfer point, alafu iweze kubebwa, hata sisi tutabeba kama county tupeleke Dandora. Na pia wale tenant ambao wanamwaga maji kutoka juu waache, kwa sababu wakiharibu barabara hata mikokoteni haitapita kwenda kuchukua takataka kwa milango zao. Kwa hivyo mimi nataka kuwashua kwamba kama katibu mkuu wa mazingira gatuzi la Nairobi, tutatembea na vijana tukisafisha Nairobi, na kazi ya takataka iko na pesa mingi sana na inalea vijana wengi sana. Kwa hivyo we are going to support young people waweze kujiajiri, na pia ndio waweze kujiajiri wajilee. Landlords lazima tuwashike wale hawataki kulipia takataka, na wale tenants hawalipi pia lazima tuwashika, ili tuweze kufungua employment vijana.